Sherehe ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari Chuo Kikuu cha Iringa yasogezwa mbele. Mashambulizi kati ya jeshi la Sudani na RSF yaendelea nchini Sudani. Na katika michezo na burudani, timu ya Bajitu yatoka suluhu dhidi ya timu ya Diploma. Hujambo na karibu katika taarifa ya habari ya UoI Digital itakayoangazia habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Nitakayokusogezea hayo yote katika runinga yako ni mimi Rosemary Sero. Katibu wa kamati ya sherehe ya uhuru wa vyombo vya habari ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa kupitia idara ya uandishi wa habari, Raymond Kalalu ameeleza sababu zilizopelekea kuahirishwa kwa sherehe hiyo hadi tarehe 2 na tarehe 3 ya mwezi wa 6. Arnold Mazoya ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital Habari, katibu wa sherehe ya maadhimisho hayo Raymond Kalalu ameelezea sababu zilizo nje ya uwezo wao na kufanya kuahirishwa kwa sherehe hiyo na kuwaomba wanafunzi wajitokeze, maana hili ni swala la kitaaluma.
Ukiangalia baadhi ya wanafunzi walishachanga fedha zao, ila kuna ambao walikuwa bado wanasubiria fedha zao za kujikimu hawakuweza kuzipata kwa wakati, ndio maana sherehe hii ikaweza kusogezwa mbele. Na dhumuni la kufanya hivi sio kwamba ilishindikana kufanyika kwa watu wachache ambao waliweza kuchanga, hapana, ila dhumuni la sisi kama kamati au la sisi kama uongozi ni kwamba tunahitaji kila mwanafunzi ambaye yupo kwenye idara ya uandishi wa habari aweze kushiriki katika event hii, kwa sababu unapozungumzia Media Day, hiyo ni academic event, maana yake ni kwa ajili ya kujifunza.
Aidha, mtunza hazina wa Press Club Atupakisye Gaspar ameelezea kupelekwa mbele kwa sherehe hiyo ni kutokana na mwitikio hafifu wa wanafunzi.
Utoaji wa wanafunzi wa mchango ulikuwa haupo chini, haupo juu, yani hivyo watu wanatoa, lakini yani ilikuwa katika ile watu ambao sisi tulikuwa tunahitaji, kwa sababu sisi tulikuwa tunataka yani, kwa sababu ni sherehe ya uandishi wa habari, tunataka kila mwanafunzi aweze kushiriki, na kwa sababu kila mtu alisema wengi sana walisema wanasubiria hadi waweze kupata boom ndio tuweze kufanya hiyo sherehe, kwa sababu kila mmoja anatamani kushiriki, lakini uwezo wa kifedha ulikuwa bado hauko sawa. Kwa hiyo imebidi tuweze kusikiliza maoni ya watu kwamba wanataka nini.
Aidha, wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao kuhusiana na kuahirishwa kwa siku hiyo.
Swala la kuahirishwa kwa Media Day, naweza nikasema tukianza na mimi kwangu imenifavor, lakini pia naamini wengi imewafavor. Kwa nini? Kwa sababu unakuta wengi wengi sana huwa wanategemea pesa za nini? Pesa za boom. Umeona? Imefika hatua boom limecheleweshwa, kwa wengi wakajikuta wameingia kwenye kukopa. Sasa hivi limetoka, wengi wanataka walipe madeni. Sasa Media Day kama ingeendelea kuwa tarehe ile ile, ingekuwa na changamoto kubwa sana, ila kwa hali hii, yani kwamba ilivyoahirishwa, mtu atakuwa na uwezo wa kulipa madeni alafu baadaye akajipanga upya akatafuta tena pesa kinamna nyingine kwa ajili ya Media Day.
Media Day ilivyoahirishwa nimeona ni sawa, kwa sababu kwanza kabisa nilikopo bado sijalipa, alafu kingine maandalizi yalikopo bado. Kama mnavyojua Media Day lazima mtu uvae upendeze. Kwa hiyo mimi nimeona ni sawa hivi ilivyoahirishwa, wametupa muda wa kujiandaa zaidi.
Mlezi wa watoto waliofanyiwa ukatili wa kijinsia mkoani Iringa, Maria John, ameeleza namna ambavyo anawasaidia watu ambao wanakumbwa na adha ya ukatili wa kijinsia. Kwa taarifa kamili tuungane naye Felista Kalowela.
Akizungumza na UoI Digital, mlezi huyo amesema kuwa kutokana na ukatili wa kijinsia watoto wanapata athari nyingi sana.
Kwa kweli na lazima nimshukuru Mungu na niwashukuru viongozi ambao wako kwenye kata ya Kihesa kwa ushirikiano ambao tunakuwa pamoja kwa ajili ya kutatua changamoto za watoto. Tumekuwa tukifanya mikutano ya mara kwa mara, vikao vinavyohusiana ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo elimu ile tunayoitoa watu wanakuwa wanaielewa, jamii yani imeshakuwa imeelewa kwamba ulinzi Wa mtoto si jambo la kiongozi au la nani, isipokuwa ni la jamii nzima. Ndio maana huwa zamani matatizo yalikuwa yamejificha, sasa hivi yako wazi, kwa sababu kila mmoja anajua ulinzi wa mtoto ni jukumu la kwake.
UoI Digital imewatafuta baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na wameeleza kuhusu athari wanazozipata watoto kutokana na ukatili wa kijinsia hasa kwa upande wa wasichana. Nao wameeleza jambo hilo lina athari kubwa katika masuala ya saikolojia. Queen, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa.
Sana maeneo ya university na Tumaini kwa ujumla lina tuathiri sana katika masomo, maana msichana unavyobakwa kwanza inatoa confidence, hata ukiwa darasani unajisomea unakuwa unajiona tofauti.
Je, unafikiria kwamba ni mwanamke mwenyewe huwa analeta vishawishi ambavyo vinasababisha abakwe, ama ni mwanaume huyo anayembaka mwenyewe ndo ana tamaa zake?
Inaweza ikakupelekea kabisa hadi ukaacha masomo. Mwingine anaweza hata akajiua, maana akiwa darasani anafikiria kitendo alichofanyiwa na masomo hayaendi kabisa. So mmoja ngapi wapo tu tunasikia tetesi kwamba fulani kabakwa kafanyaje, kwa mazingira tatanishi. Unaweza ukawa unaenda usiku, mfano unasema usiku kuanzia sijui saa ngapi, saa 2, saa 3, watu wanaingiliwa majumbani kwao, wanabakwa, wengine wanaibwa, yaani wanaibiwa vitu vyao hivyo yani.
Taarifa yake Felista Karowela inatukamilishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Apia Makweta.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Wafanyabiashara wanaojishughulisha na uuzaji wa chakula nje ya Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni yao kuhusiana na kushuka kwa bidhaa za vyakula kama mafuta, mahindi na mchele, huku baadhi wakitoa malalamiko yao kwamba licha ya bidhaa kushuka bei lakini biashara bado ngumu kwa upande wao.
Naitwa Grace Mkusa, ni mfanyabiashara Tumaini. Mimi ni mama lishe. Kwa sisi wamama wajasiriamali imetusaidia, sababu mchele kweli umeshuka bei na kajisenti kidogo kanatubakilia, lakini bado biashara ni ngumu, pesa hakuna, wanafunzi hawana hela kabisa. Utofauti kwa sababu saizi yani kiuchumi, yani hela hakuna, hakuna hela kabisa, yani wanafunzi hawana hela kabisa, hela hamna.
Naitwa Queen Nos, nafanya biashara ya chakula. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kupungua bidhaa umetuletea yani kama tu yani ongezeko la wateja limeongezeka. Kwa sababu gani? Bidhaa zilivyokuwa juu, kwa mfano mchele ulivyokuwa unauzwa 3200, tulikuwa tunashindwa chakula tuuzaje. Ukimuuzia mteja chakula bukujelo akiona kidogo hivyo ana mind, lakini sasa hizi hata ukimuuzia chakula mteja bukujelo kidogo kinakuwa afadhali.
Kwa jina naitwa Tumaini Sambuma, ni mama lishe. Kwa sisi tumeona inatunufaisha kwa sababu wateja wetu wale wa zamani tofauti na saizi. Mara kwanza tulikuwa tunanunua mchele shilingi 3000, saizi tunanunua kwa shilingi 2300. Hali ya wateja kwa sasa hivi sio nzuri sana, kwa sababu kuna wengine wananunua vyakula kwa sababu vyakula vimepungua bei, wanaenda kujipikia nyumbani kwao.
Aidha, UoI Digital Habari imepata wasaa wa kuzungumza na mmoja ya wanafunzi toka Chuo Kikuu cha Iringa na kusema jinsi gani kushuka kwa bidhaa hizo umesaidia katika kushuka bei za vyakula.
Jina naitwa Rahim Juma, nasoma chuo cha Tumaini, nasoma kozi ya tourism. Mchele kushuka tumeupokea vizuri. Cha kwanza chakula kinaweza kikawa kingi na kuuziwa kwa bei nafuu. Mimi naambia tu mchele umeshuka, sasa hivi vitu vimeshuka. Kwa waje wanunue misosi, chakula kinapatikana muda wote, au sehemu mbalimbali vimepungua. Sio kama mwanzo bei iko kubwa. Tofauti.
Tumetoka kuwasikiliza baadhi ya wafanyabiashara mbalimbali wakieleza ni namna gani wamelipokea suala zima la kushuka kwa bidhaa mbalimbali. Nikiripoti kutoka nje ya Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Apia Makweta.
Asante Apia Makweta kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa tunahabarika kidijitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tukuwa naye Koknra George.
Mkuu wa Umoja wa Haki za Kibinadamu Volker Turk ameonyesha kuvunjika moyo kwa kinachoendelea nchini Sudan licha ya kuwa na sitisho la mapigano nchini humo. Pia ameeleza kesi 25 alizopokea pamoja na manyanyaso ya haki za kibinadamu yanayoendelea nchini humo na kuwaita majenerali wawili kusitisha swala hilo.
What is happening in Sudan.
Inavunja moyo kinachoendelea nchini Sudan licha ya kuwepo na sitisho la mapigano na bado wanaendelea kufanya mapigano. Tunaomba kwamba waendelee kuzungumza hayo ndani ya saa kadhaa baada ya makubaliano haya kutiwa saini. Tunaona jinsi raia wanavyoendelea kukabiliwa na hali ngumu ya vifo na majeraha. Usiku tulipokea ripoti ya ndege za kivita kuwepo Khartoum na mapigano kati ya baadhi ya maeneo jijini pamoja na milio ya risasi iliyosikika Khartoum kaskazini na Omdurman.
Na sasa tuelekee Cameroon ambako wanawake 30 wametekwa nyara na wengine kujeruhiwa na magaidi wa kaskazini magharibi ya Cameroon kwa majimbo yanayozungumza Kiingereza. Magaidi hao kutaka kujitenga nchini humo. Pia maafisa usalama wamesema kuwa wanawake hao wametozwa kodi na pia magaidi hao wamekuwa wakiwatesa raia na baadhi ya wanawake wameteswa vibaya. Lakini kiongozi wa magaidi hao Capo Daniel anayetaka kujitenga amesema kuwa mateso hayo ni sababu ya wanawake hao kukubali kurubuniwa na serikali ya Cameroon.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa na Sports Red wetu Friday Renatsi. Nikusii endelea kusalia nasi.
Mchezo kati ya Bajitu dhidi ya Diploma umetamatika katika kiunga cha Kigonzile baada ya kulazimishana sare ya bila kufungana. Hali inawaweka Bajitu katika hali ngumu kuiona fainali ya michuano hiyo baada ya michezo mitatu na kutoa sare michezo yote. Kocha na nahodha wa timu ya Bajitu wameeleza kwa masikitiko makubwa jinsi gani walivyosikitishwa na matokeo hayo.
Kwanza tulikuwa tuna spirit ya hali ya juu, morali ya hali ya juu ili kuweza kushinda, lakini unajua unapotamani wewe kushinda, mwenzako pia naye anatamani kushinda. Na mpira una matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna sare. Sisi tumejitahidi tuweze kupata ushindi, lakini wenzetu walijitahidi ili waweze kutoa sare na waweze kuendelea kuwa na pointi zao 4. Mpaka sasa hivi makosa madogo madogo ya refari katunyima penalty halali, kapu filimbi amepuliza ameweka tuta, akamuita mpinzani wetu akamuuliza akasema sio penalty. Kwa hiyo imetokea ndio hivyo, na wachezaji wangu kuto Kutokutaka kulazimisha kushikilia maamuzi yao kuwa refa wamesema ni penalty, sisi tunataka iwe penalty, lakini wao wakaamua kukubali, ndio kilichotokea.
Mchezo wa leo ulikuwa simple sana kwangu, lakini wachezaji wangu wameniangusha upande mmoja. Wameshindwa kuimaliza game mapema mpaka tunaenda kipindi cha pili, dakika za nyongeza, na yenyewe wameshindwa kutumia chance nyingi tulizozitengeneza. Hamna chochote walichokipata. Mpaka sasa tukishatoa sare tatu, yani sisi niseme kidogo tumeaga mashindano.
Na kwa upande wa timu ya Diploma wamekuwa na wakati mzuri baada ya sare ya mchezo huu wa leo, kwa kuwa bado wana matumaini ya kwenda kucheza fainali huku wakijizolea alama 4 katika michuano hiyo. Kocha na nahodha wa timu ya Diploma wametamba mbele ya kamera za UoI Digital kwamba wamefanikiwa kuzuia timu ya Bajitu kutinga fainali kwa mara ya pili.
Mchezo ulikuwa open, wachezaji wangu wamejituma sana na ni chance ndogo ndogo ambazo tumeshindwa kuzifanyia kazi, ambazo missing za watu kushinda, ambayo tutafanyia marekebisho kwenye game inayokuja. Naamini kila nafasi tutakuwa tunaipata katika tatu, angalau tutascore moja ili kuhakikisha tunaingia fainali.
Ya wewe, game ilikuwa tafu, sio mbaya, tulianza kwenye tempo ya chini sana, lakini mwisho wa siku kwenye second half tukaja kuperform sana, japokuwa tujapata matokeo, tumetoka suluhu, lakini matokeo yamekuwa favor kwetu. Sasa tuko kwenye group tuna point 4. Nadhani tunasubiri mshindi anayetokea pale, atakayetoka hapo tucheza naye, tutaangalia namna kwenda kucheza finali. Tuna game moja ambayo ya kuwin ya kwenda kucheza finali. Matokeo sio mabaya sana kwa upande wetu.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Friday Leonard kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Habari mtazamaji wa UoI Digital, leo tena nipo katika kipengele cha msamiati wa leo. Lengo kuu la kipengele hiki ni kukuza lugha kuanzia Tanzania hadi mipaka ya nje ya Tanzania. Na leo nimekuletea msamiati malebo wenye maana ya mavazi maalum yanayovaliwa na wasanii wanapokuwa wanafanya maonesho. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati malebo.
Kwa majina naitwa Christina Kandabila, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nasoma shahada ya sheria mwaka wa tatu. Napenda kuchangia kwenye kipindi hiki cha leo ambapo kuna msamiati unaoitwa marebo, ambapo napenda kutunga sentensi kuhusiana na msamiati wa marebo. Zuchu anapendeza akiwa amevaa marebo ya kumeremeta.
Kwa majina naitwa Eliud Ogoro Mafuru, ni mwanafunzi wa shahada ya sheria katika Chuo Kikuu cha Iringa mwaka wa pili. Kutokana na msamiati wa leo, marebo ni vazi ambalo hutumiwa na wasanii wawapo jukwaani wakati wa maonyesho.
Hii ni tamati ya kipengele chetu cha msamiati wa leo, na mimi ningependa nihitimishe kwa kutunga sentensi kama ifuatavyo: Kila msanii hupendeza pale anapovaa malebo. UoI Digital, tuhabarike kidijitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati marebo. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kuendelea kuwa nasi na nikusihi usikose kutufuatilia kila siku ya Jumatatu saa 12 jioni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook na Instagram @UoI Digital. Ulikuwa nami Rosemary Seru. Asante na kwaheri.